Maombi lengo lake ni nini? To help you walk like Christ. Je, Mungu akikwambia you can walk like Christ, amefanya nini cha kwanza? Amedeposit the spirit of Christ in you. Ndio maana inaitwa nini? The fruit. Fruit maana yake nini? Effect ya kitu kilichoko ndani. Kwa hiyo kama nahitaji kudhihirisha nguvu za Mungu, nazitoa wapi? Ndani ya roho yangu. Kama nahitaji kutembea kwenye karama za Roho, ni kwa sababu nina Roho kwanza ndani yangu. Ndio maana mwenendo unaitwa nini? Tunda la Roho. It is by the Spirit. Kwa Mungu akitaka kumbadilisha mtu, na nisema wakati nafundisha new creation hapa, akitaka kumbadilisha mtu, cha kwanza anatakiwa asikie Injili. Akisikia Injili anapokea nini? Roho wa Mungu ndani ya roho wake. Is that the change? Yesu anasemaje? Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo shida ya sheria na wanadamu wengi wanataka uanze kubadilika kwa nje ili tubadilishe ndani. Is that okay? Okay. Is that the way to change people? Kwa process ya Mungu ni take my spirit, I take my spirit and put in you to unite with your spirit. Ili Roho wa Mungu aanze kuamuru mambo yanayotokeza nje kwenye nini? Kwenye nafsi na hatimaye mwili wako. Hivi unajua mwili wako hauna maamuzi yoyote kwenye maisha yako. Yaani kwa kweli nimefanya ni mwili tu. Ngoja nikwambie, mwili inafanyaga kile ambacho akili imewaza. Kwa shida ya watu wengi sio miili yao. Miili ni miboksi. Ngoja nikwambie, you can be very holy Magdalene, Sister Magdalene, uncorrupt, incorruptible, undefiled, very clean. If you feed on wrong, wrong information, utakuwa Mrs. Devil na hujui ni lini umeanza.